Mizoga hii ya mbuzi na ng'ombe ndiyo sababu ya hamaki ya wakazi wa eneo la Imbirikani, kaunti ya Kajiado. Kwa mujibu wa wakazi hawa, wengi wao wakiwa wanachama wa Imbirikani Group Ranch, wanyamapori kutoka mbuga ya wanyama ya Amboseli wamekuwa wakiwaua na kuwala mifugo wao mara kwa mara.
Sisi ndio kwanza zaidi tunatunza wanyama, maana wale wanyama wako kwa National Park ni wachache kulingana, huwezi linganisha na wale ambao wako kwa group ranch yetu. Na tulitenga Amboseli National Park iwe mahali ya wanyama, lakini sisi kwa maelewano tumekubaliana kuangalia hawa wanyama hata wakiharibu mashamba yetu.
Ndiposa juma lililopita waliungana na kumuua simba mmoja anayedaiwa kumuua na kumula mbuzi wa mmoja wao. Kijana mmoja alijeruhiwa mguuni na simba huyo. Kutokana na mzozo kati ya wakazi hawa na wanyamapori, mbunge wa eneo hili la Kajiado Kusini Katoo Ole Mitito aliandaa kikao kati ya wakazi hawa na wasimamizi wa shirika la wanyamapori nchini KWS pamoja na viongozi wengine ili kutafuta suluhu.
Mara wanakuja juu, mara unaenda chini, mara wanapiga kona, lakini all in all lazima tu handle kwa sababu imetokea, ilitokea siku ingine na bado itatokea. Hiyo ni kawaida ya maisha. So mimi nataka tu kusema we are ready as stakeholders, we sit down tuhakikishe we sort out this thing for the benefit of all of us.
KWS lazima ifanye jambo kurudishia watu ile ada imetengwa kwa sababu ya kulipa wanyama, na kwa sababu ya hiyo tunataka irekodiwe na ichukuliwe kwamba wanyama wanakaa kwetu, lakini wanyama wanatuumiza, na wanyama lazima watu wakuwe compensated kwa ng'ombe zao wamepoteza, kwa sababu tu ndio hivyo tutaweza kubali kukaa na wanyama.
Mojawapo wa malalamiko yao ni ada ndogo wanayolipwa na KWS kama fidia. Kwa mujibu wa wakazi hawa, hali imekuwa mbaya kiasi kuwa zaidi ya mifugo 50 waliuawa mwishoni mwa mwaka uliopita pekee. Alex Kiarie, QTV.